Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.
Baba, Baba, hey, furaha tele maishani mwangu amenipa, huzuni yangu amefuta, kwake ninatamba. Hey. Naitwa Esther Dennis, naangalia Swahili Gospel TV. Ubarikiwe.
Ya mtazamaji wa Swahili Gospel TV, karibu katika exclusive interview. Jina langu naitwa Helen Chionda, nipo na mtumishi wa Mungu hapa. Natamani ajitambulishe mwenyewe alafu tuweze kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Naitwa Esther Dennis, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania na nje ya Tanzania.
Safi, hongera sana, nimekuwa nikikuona mara kwa mara nje ya Tanzania. Hongera sana.
Asante sana.
Safi, hebu kwanza tupatie kibwagizo kwanza ili tukae sawa, tujue kabisa huyu tunayezungumza naye ni huyu hapa.
Furaha tele maishani mwangu amenipa, huzuni yangu amefuta, kwake kwake ninatamba. Mimi sio yule wa jana, natembea na Bwana, kwake niko salama. Ah.
Esther, ulianza kuimba lini na nani aligundua kwamba wewe una kipaji cha kuimba?
Okay, mimi nilianza kuimba nikiwa bado mdogo sana. Nilianzia kwenye Sunday school. Mi nadhani kwa sababu tu ya ile familia, namna ambavyo tumelelewa, tunaenda kanisani, nikagundua mimi pamoja na kwamba naenda tu kanisani ila pia nina kipaji. Kwa hiyo nilikuwa naimba kanisani kwenye Sunday school. Baadaye sasa ndio nikaanza kuimba nilivyokuwa sekondari, chuo kikuu, nikajiunga na vikundi mbalimbali mpaka namaliza chuo kikuu, nikaanza sasa kuwa na mwimbaji wa makundi makundi, baadaye nikawa naimba binafsi.
Wow. Safi, unapozungumzia ile familia unakuwa unamaanisha nini? Labda kwa sababu ya ile familia.
Familia yetu, mi babangu pia anapiga gitaa, babu alikuwa anapiga gitaa, lakini mama pia anaimba, wadogo zangu wana mmoja anapiga drums, mwingine wanaimba, dada zangu. Kwa hiyo wao pia waliniinspire mimi kufanya vitu vikubwa, kwa sababu niliona familia yetu tunapenda mziki. Kwa hiyo ilikuwa kila jioni tukiwa tunakula, mzee baada ya kula anasema tufanye ibada, anapiga gitaa, basi nikaanza kuona napenda hivyo. Yes.
Sawa sawa kabisa. Kwa kifupi tu tufahamu ulipotoka mpaka hapa ulipo kidogo tu, ili tuweze kusonga mbele, hata yule ambaye anakutazama sasa hivi aweze kufahamu, oh, kumbe ndio huyu sasa.
Mimi nilipotoka especially kwenye issue ya huduma, nilianzia sehemu ya chini. Nilianza kwanza, nilikataliwa kabisa. Nakumbuka nimeanza kuimba, tulikuwa tukiimba kanisani, watu, kuna mama mmoja alikuwa anatuambia mnaimba kama mmekula sijui mafenesi, mnakoroma, sauti mbaya. Lakini siku moja nachokumbuka, tulienda kwenye kuimba as choir, lakini tulipofika studio, kila mtu aliyekuwa anaambiwa aimbe ule wimbo alikuwa anashindwa kwa sababu key ilikuwa ya juu, alafu na yule producer anang'ang'aniza watu waimbe. Na mimi nilikuwa mimi mdogo pamoja na dadangu, ndo tulikuwa wadogo, nadhani tulikuwa sijui darasa la tatu kama sio la nne. Akasema hebu nyewe watoto jaribuni. Yaani alivyosema tu jaribuni, ndo alitupa kama mwanga wa kusema sasa ingieni kwenye hii huduma rasmi. Tuliimba na tangu pale watu wakawa sasa wanapenda, hey, tunaomba ule wimbo walioimba wale watoto. Yaani wimbo wetu sasa ukawa famous, ukaanza kufahamika, na tangu hapo mpaka nikaanza sasa kupiga juhudi mimi binafsi, nikaanza sasa kuona kumbe it's possible kuanza kuimba, lakini pia kile kitu Mungu ameweka ndani yangu sikukiacha. Nikahakikisha ndoto yangu inatimia. Nakumbuka nikapambana mpaka nikawa na albamu yangu nikaizindua, na sasa hivi nina video ambazo watu wanaangalia nje ya nchi ya Tanzania, na wengine wamekuwa wakinipongeza kwa kunitumia message, kwa kutuma zawadi mbalimbali. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli.
Wakati nakufahamu ilikuwa maeneo ya Mazimbu, Morogoro, kwa Askofu Dennis, na ulikuwa unafanya vizuri sana. Nakumbuka wakati unaimba katika kwaya ya Haleluya, Haleluya kwaya, ulikuwa unafanya vizuri sana. Imekuwaje kutoka Morogoro mpaka kuja hapa Dar es Salaam? Nini kilikuleta na mpaka sasa hivi bado uko hapa?
Mimi Dar es Salaam nilikuwa of course Morogoro ni kwa sababu nimezaliwa pale, lakini pia wazazi wangu wako pale kihuduma, ndio maana mostly ulikuwa tunaonana pale na redioni vile kipindi kile tunakutana. Kilichonileta Dar, kwanza mimi nimesoma Dar es Salaam, nimesoma form 5 na 6 hapa, lakini apart from hapo nimefanya kazi Dar es Salaam. Maisha yangu mengi nimefanyia nikiwa Dar. Kwa hiyo hata ninapokuambia nimetoa nyimbo nyingi nimefanyia Dar es Salaam na hata shooting nyingi nimefanya Dar. Kwa hiyo niseme tu kwanza Dar es Salaam kuna watu wengi, pili kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Mikoani kweli tupo, lakini huku kuna sijui niseme hatushindani, lakini kuna challenge nyingi za kujifunza. Kumbe hawa wanafanya hivi, unaweza ukahudhuria mazoezi yao ukaona. Lakini Morogoro au mikoa mingine tupo, lakini tumelala sana. Ila unapoona mtu amekuja Dar, maana yake ameamua sasa anataka kufanya kazi. Yes.
Wakati umefika Dar mpaka sasa hivi, vikundi gani ambavyo umewahi kupita pita au kwaya gani ambazo umewahi kupita pita mpaka sasa hivi unafanya mwenyewe kama solo artist?
Kwa hapa Dar es Salaam nimefanya na Glorious Worship Team, wale walioimba niguse, niguse, kinigusa wewe nitakuwa salama. Enzi hizo hata ukiangalia YouTube kwenye wimbo Bwana wa majeshi leo inuliwe, utaniona. Lakini nimefanya na group linaitwa The Patmos. Nimefanya pia na Joshua Generation. Ni waimbaji ambao nimefanya nao huduma. Baadaye sasa nikaamua niwe peke yangu as a solo artist. Yeah.
Sawa, una album ngapi au una nyimbo ngapi mpaka sasa hivi, lakini pia unaabudu wapi kwa mtu ambaye anakutamani, anatamani huduma yako aweze kukupata pia kwa haraka?
Mimi niseme na album moja nilizindua, lakini kwa sasa nina album nyingine ambayo bado ila iko YouTube, baadhi ya nyimbo ziko YouTube. Soon tu nataka niziweke kwa mfumo wa album pamoja ili watu waweze kujipatia kwenye flash, lakini pia kwenye digital platform zote. Mimi pia naabudu kwa kanisa la Masanja Emmanuel Mgaya alimaarufu Masanja Mkandamizaji, ndio babangu wa kiroho ambaye amenilea, amenisaidia, amenishauri, lakini pia amenipa, yani amenifundisha vitu vingi vya kujua huduma yangu inatakiwa niifanyaje. Amekuwa akiniombea sana babangu, nampenda mno, na mama. Ni washauri wazuri sana. Unaweza tu ukawaona labda kwa sababu umemzoea kwa kazi zake za comedy, lakini that is the real man of God, na amekuwa akinishauri, akinisaidia mpaka hapa nilipo. Nasema asante, lakini pia niwashukuru wazazi wangu, baba na mama, my sister Mercy always huwa anamsema kwa sababu yeye amenisaidia pia vitu vingi. Kuna sometimes naenda studio na rekodi, namwambia hebu nisikilizie huu wimbo tufanyeje. Kwa hiyo amekuwa mshauri wangu wa karibu. Yes.
Sawa, changamoto gani kubwa haswa ambayo umeipitia katika uimbaji? Najua changamoto kila sehemu, yaani hata kama ukiwa mama wa nyumbani kuna changamoto, ukifanya shughuli yoyote kuna changamoto, lakini kuna changamoto gani ambayo kubwa ilikupiga mpaka sasa hivi ukitazama unasema yes, Mungu ni Ebeneza?
Changamoto ziko nyingi, lakini mimi waga siangalii tena changamoto. Nachosema tu mpaka leo hii niko mzima ni Bwana. Sometimes of course kuna vitu vidogo vidogo, kwa mfano gharama zikiwa kubwa, unataka kushuti, unaenda masehemu, unatamani ushuti labda kwenye nyumba kubwa nzuri au kwenye sehemu unatumia usafiri mzuri, lakini gharama inakuwa kubwa, ila Mungu anafanya njia. Kwa hiyo mimi sichukulii kama changamoto, nachochukulia ile ni kama ni moja ya njia ya kufanya ufaulu. So I don't regret, na namshukuru Mungu kwa sababu changamoto zinaniimarisha kuwa Esther zaidi, kuwa mtumishi zaidi. Kwa hiyo zimenifanya nimeimarika mno. Kama nilikuwa naomba kidogo, maombi yameongezeka. Nilikuwa naimba kidogo, kuimba kumeongezeka. Kwa hiyo mi kwangu sioni kama kuna changamoto ambayo itanifanya nisifikie ndoto yangu.
Sawa, sasa hivi umekuwa ukisafiri mikoa mbalimbali, nchi mbalimbali. Tuambie haswa ni huduma au kuna ishu nyingine unafanya tofauti na uimbaji?
Mimi ninafanya huduma, kwa sababu leo tumekuja kuongelea huduma. Huduma nafanya, lakini apart from that mimi nafanya biashara. Lakini kikubwa kilichonisaidia, nilipata mwaliko nakumbuka Kenya kwenda kuimba, na namshukuru Mungu wa Kenya walinipokea vizuri. Baadaye nikapata mwaliko Uganda, Waganda wakanipokea vizuri, na lakini pia nikapata mwaliko, nilienda kwa watu wa Sudan.
Kitu ambacho sikuwahi kuwaza in my life, kwa sababu nilikuwa naogopa sana kwa sababu ya nature ya nchi yao na vita na nini. Lakini namshukuru Mungu, wale watu walikuwa hawajui Kiswahili kabisa. Nilishaishare hiyo clip kwenye Instagram, watu walishangaa. They hawajui Kiswahili, hawajui Kiingereza, wana lugha zao ambazo wanaongea. Lakini niliimba wimbo wa Kiswahili, waliufurahia. Nina ngoma moja ya Singeli iliwavuruga. Walikuwa hawana amani, tumefika pale wale watu wanaonyesha nyuso za kukosa amani. Lakini baada ya kupiga zile nyimbo, kuongea nao, nikaona wamepata furaha, wengi wakampa Yesu maisha yao na it was amazing. So hicho ni kitu ambacho namshukuru Mungu kweli. Yaani kwenda kufanya huduma nje na watu wakakukubali, na hasa hawajui lugha unayoitumia, lakini naamini walijua kile ninachoimba kwa sababu nilijaribu kueleza na mtu akafafanuliwa kwa lugha yao, wakabarikiwa sana. Yes.
Katika nchi hizo ambazo umewahi kutembea, nchi chache hizo, kama ingetokea nafasi labda ndio ile watu tunakufa afu tunazaliwa tena, unatamani kuzaliwa nchi gani wewe kwa mfano?
Ah, no, mimi kwa kweli binafsi naipenda Tanzania sana. Naipenda Tanzania kwa sababu ni nchi yenye amani, ni nchi, mimi nakumbuka, siwezi kuitaja ni nchi gani, lakini kuna sehemu nilienda nchi moja tofauti, niliwakuta ni kipindi cha maandamano. To be honest, ilinifanya nikawaza kweli nyumbani, kwa sababu nilishindwa kufanya mkutano, tukawa tumelala tu kwenye mahoteli, muda wote unasikia mabomu, muda wote unasikia watu, mara huyu mtu unasikia risasi, kitu ambacho Tanzania sio vitu vyetu. Kwa hiyo nikasema Mungu, kweli inawezekana labda unatamani kuwa na maisha fulani, unaamini nikienda sehemu fulani au nchi fulani nitakuwa hivyo, lakini baraka ziko pale pale. Ukimwambia Mungu nibariki nikiwa Tanzania, inawezekana. Mungu nibariki nikiwa Kenya, inawezekana. Kwa hiyo binafsi naipenda nchi yangu sana sana, nasisitiza I love my country. Lakini Mungu atakaponipa nafasi ya kwenda sehemu nyingine, nimeenda Uingereza, of course it's a beautiful country, lakini siwezi kusema nimeshawishika niwe Mwingereza, ila Bwana akifanya njia, nimepata nafasi, I will appreciate, lakini bado naithamini, bado najua mimi ni Mtanzania. That's it.
Safi sana, nimeipenda hiyo kwa sababu kuna wengi wanakwambia bora ningezaliwa mbwa sijui sehemu fulani kuliko hapa. Nafikiri majibu hayo yatakuwa yanajitosheleza sana kwa wewe ambaye unawaza tofauti. Kwa kumalizia tu, neno ndoa. Mtu tu akisema ndoa, kichwani mwako kitu gani kinakuja?
Of course ndoa ni kitu kizuri sana, na Mungu amesema apataye mke apata kibali kwa Bwana. Umeona? Lakini ndoa ni agano la watu wawili, mahusiano ya kijana na mwanamke, yani mwanaume na mwanamke ambao wamekubaliana kuwa pamoja kwa lengo la kutengeneza familia. Kwa hiyo ni ndoa ni jambo zuri, na nikiona ndoa naona baraka, naona furaha, naona amani. Yeah, that's it.
Asante.
Asante, nafurahi sana HC.
Mtazamaji wa Swahili Gospel TV anaitwa Esther Dennis, mimi naitwa Helen Chionda. Hayo machache ukiyafanyia kazi yatakusaidia sana, lakini kubwa zaidi unaweza kumtafuta katika mitandao yake ya YouTube, anatumia jina la
Esther Dennis, lakini pia niko Instagram page, unaweza ukaandika Esther Dennis. Niko TikTok, andika Esther Dennis Official, utaniona nyimbo zangu, lakini pia na mahali niko tembelea. Mungu akubariki, endelea kuisupport huduma yangu kwa kuingia, kusubscribe, kufanya vitu vingi, kushare na watu, kwa sababu unaweza tusionane, lakini zile nyimbo kawatumia watu, watu wakabarikiwa na wakampa Yesu maisha. So just support me.
Asante sana. Sawa. Basi mimi nikushukuru, naendelea kutufuatilia Swahili Gospel TV, itakuwa ni njema sana na Mungu wa mbinguni aendelee kukubariki. Bye bye.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.